Acha niseme hiki kitu mbele ya meso ya basu, mbele ya macho ya batu ya Msambya TV. Niseme huu ukweli. Sasa wewe baba, ule mama yako ni nani yako?
Mama Nyago. Bile basi ila nisi awa kwanza. Kisha washichangao.
Sasa mbona tule mkanya wabe mto ulo Nyago?
Mwana chumbungo manga we. Chumbungo kweli ule mwana Nyago.
Unajua kama Nyago ni mkosefu wa adabu sana.
Aita
Kiaje sasa?
Ina maana mimi njoo ashaanza kuona kama mimi ni mtani wake. Mimi ni mjomba wake wa Nyago, siko mtani wake. Nyakiwa Nyago ichi wewe ndini tolele. Siemene kwa Nyago tena no mone.
Bo pa hapa mambo ya chimbo we. Nitenga kata imone vitu vile mone. Kula yani.
Sasa nyumba kalo tena heshima ni mtu wake. Ale mtoto aine mimi.
Mbona kuna kitu kimoja hapa ilikuwa ni juzi nilipitia pitia comment za watu wengi alafu na nikakuja kutoka kuna link fulani hivi ya ngoma. Hii chiba sana mimi sasa nini issue nakaje ama wewe hii issue haijakufikia?
Ni wimbo wake ambao alitumia challenge mwenyewe. Aliniambia kwamba anawimba hivi. Beti ba mwenenyaru. Beti ba maneno kambi yetu. Obewe matante so ulala emachina kulu aso ulala.
Ndio wajua Kiswahili sasa wengine wajua.
Wao ndio wenye nyaru.
Ndio.
Yaani wao ndio wenye hii mboka hii nani kambi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi wa kumatante kule kumahema kumatururai nende nilale.
Ndio.
Ubongo mungo sawa salama.
Nende nilale hema zinaweza kuanguka, zinaweza ruka.
Umungo sawa salama bwe mwe wabile bunge.
Sasa mbona ule ni ukosefu wa adabu? Kitu kimoja nitamwambia
Yeye anaangalia anakutazama naye pia kupitia na Msambya TV hapa.
wewe dogo, niangalie kwenye Msambya TV, njoo nikwambia. Na watu wote wa Msambya TV basikie hiki kitu. Nyago, wacha kuparamia paramia kila mtu. Wewe mwenyewe uko na kichwa iko sasa hapo wewe. Unaweza mimi ni mtani nako wewe. Ila wende botinito ubona ni mango tu amisemba na bange batopeni mango sanani. Ya mtwiririti mtuye umbeletire tebu maiki. Kwenye nitakubana peti, heshima ikuwepo. Mimi ni mjomba wako, sio vizuri tuwe tunachambana chambana kwenye media wewe. Mimi ni mjomba wako bwana.
Sasa kama ni mjomba sio
Onyemeka
Nisielewe uti.
kuweza kuheshimu na ni mpo wako.
Mbona wewe ndio ananibanabana ananitukatuka sana. Mimi niseka mtuka. Nilimwambia afanye kazi, sio kufanya kazi kwa ajili ya watu.
Ma to ina baba tena maneno Yesu ni olola bimu to.
Sio kama wewe mtu wewe anubunda hewe. Hey, Nyago kwenye mimi na wewe bila bibara entre ya mimi unipige mimi ama wewe nikupige wewe.
Baba wewe kitu inakaaje? Mbona kila siku unasema huyu hapa ni mjomba kila phone akatu na bwana bwana kila siku. Sasa mbona kama watu hawataelewa hapana waelewi kitu ni kiujumla tu.
Baba, unajua ni kwamba mimi nimekuwa na kazi nyingi sana. Kuzaa watoto na uvumilivu. Maana Nyago ni damu yangu. Mimi mwenyewe ni damu yangu.
Nyago ni damu yako, Nyago ni damu yako, Nyago ni damu yako, Nyago ni damu yako.
Chule wamona ile emu tom family.
Nyajua mbote i mwana wa nini ndo lwane nshi.
Ninauliza hivi kile kichule kya Nyagomani mtu wasale ne chule tibile biku bilenze hivi ndana yo foto. Bino chino shuko shili wata bila tubya dodani alonde ye chule. Na vile gisa alinunua kale kabodaboda baba kale katoto kapikipiki. Njoo anaanza Ni usafiri.
Usafiri ule mwanangu, usafiri. Usafiri.
Sisi tuna vyuma vya kuzidia pale.
Ndio.
Kama unachochapa.
Mwito kongona shika vitu vinga hata.
Ndio washika vitu vya mangana meno changa ndile mwengela nyumba yego.
Sasa wana ule la mbitu nie
Bile na bila vitu ndio moyo lego ma open. Kama lalo aina shulo wake.
sasa. Hawa makere alimu ita asotumi a nani challenge.
Analala kwa.
Aye makere ayo mwele alami ayo seba seba limu tamba tamba nchoba mwele alami ya makere. Asiwaze ndio kila mtu. Sisi tu shapambana kazi na kazi Dar es Salaam pale.
Na unalipi cha kuacha na mkanya mbele ya Msambya TV hapa, maana taarifa ikimfikia hapa tukujua.
Kitu kenye nitamkanya mimi kama mimi njomba wake na Nyagomani, kama mlikuwa mumuyui njoo mimi huyu hapa Echiba Samaki mwicho wake wa Nyago. Heshima inatakiwa. Usijiweke gisi unafela uko saka kirufi kabi bila bitu herufi ya baby yobe wasi biwi kunja kwamba njoo na mimi njomba wako niko. Hapana. Ulisawasawa yene yebo yebo. Hata ubundana hi nitango pika ube ili bobe bwenge bwipange sawa mtu na wobe mwere ati DOGO ZUH.
Wani ncho olo bwana.
Mbona nilimwibelira tata mango kachila ine na wabe mucho olo DOGO ZUH ule mweke wahete matani.
Echiba.
Matuzi sasa.
Wala bole.
Munakuya munalinganisha DOGO ZUH na Mirei.
Wala bole wane mwana.
Tena mujeshimie sana mweye.
Namoni no Facebook ule. Kama ilikuwa ni hii Jasco na Kizazi Kipya Media. Ule mwenye iko na ile account uliko na posti vitu ya kisenge kisenge sana. Hale mocho posti Dogo Zuu na Mirei. Amolingia Mirei na Dogo Zuu. Mirei mpenzi mwenye niko naye kwa mahusiano siku hizi siku. Wa achulingia alia ale itilubu. Lwasebia njolo elo mpaka ekolo talona mona mtu wichi. Lule mwe wana nyaka.
Mungu wani.
Amekusikia ndugu yangu.
Ashansikia. Watu wa Msambya TV, mimi huyu mtoto Aisha nikosea sana. Ananiimbiimbia mimi manyimbo mimi. Mimi sio mtani nake. Na wose mwenye uko unaniangalia hapa kwenye Msambya TV, basi mufikisheni taarifa huyo Dogo Zuu na Nyango Nyangomani.
Hivi blaza wewe kitu hichi kama utaka unaweza kati na wewe ukachache na neno fulani hivi kwa watu wa Msambya TV wanakuangalia sasa hivi.
Sawa.
Maana hapa ni vita kubwa sana hivi.
Mimi nataka kwanza niwashauri kitu kimoja. Unajua hatukuingia kwenye sanaa sababu ya kupambania jina mwingine. Nani Nyago ni msanii mkubwa sana lakini hajielewi. Na kwa kumsema huyu jamaa, mimi najua kwa alitoka na sanaa huyu jamaa. Kiukweli, japokuwa tunaweza tukanana kwenye sanaa kweli, lakini tuwe na heshima kidogo. Kwa heshima nayo ifanye kazi. Ya, yule ni mjukuu wangu kweli na nitamkanya, ina shida. Nitamweka chini.
Basi naona kisi mnashirikiana hapa, kisi mmepoa kidogo hapa nipate fursa kusema mtuambie hata nani watazamaji wa nani Msambya TV kama kuna kitu kwa washauri au mafansi wenu sasa hivi wanaoangalia sasa hivi hapa. Nje na vurugu hizo za kumtukana, maana mshamtusi sana kijana wa watu jamani.
Mimi kwanza kama mimi nimeenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuja kwa ajili ya TikTok. Lumba kasiri wose wa kanga TikTok. Ni wo TikTok. Wose wa kanga Ramadhani hale museni no TikTok. Oh, akitokea mtu anapita video hii bila kulike, basi Mungu amfupishie maisha yake.